Kenya and abroad. Raila the Father, the Son and the Holy Spirit, Ruto amen. Mimi ni Ruto damu, Raila mifupa. Point number one, nataka kushukuru William Samoei Ruto kwa kusaidia Wakenya. Wewe ndio umeleta Wakenya kwa picha mzuri, na mimi sijawahi ona president mzuri kama wewe, kwa sababu William Samoei Ruto saa hii unaona mambo ya sport venye nafanya kazi Kenya, na una make sure ya kwamba wenye wamefungiwa nje umewalipia uwanja wote, mpaka watu wa one term umewalipia uwanja leo. Hiyo mpira kila mtu angelipa 50 bob 50 bob kwa DStv huku ndani, lakini William Ruto ameleta DStv hizo 50 50 wanaenda kununua nao mboga kwa nyumba. Yes. Na mtu akitoka hapa anasema William Samoei Ruto afanye kazi, ni kama anataka William Samoei Ruto akuja amjengee nyumba yake ama akuja palie mboga kwao, ndiye amini Ruto anafanya kazi. Kwa hivyo kwa leo nimeona William Samoei Ruto na baba yetu Raila Amolo Odinga walikuwa kwa game na Harambee Stars imewin na imetoka number 1. Hii kikombe raundi tunachukua hapa Kenya, na kwa leo kwa sababu William Samoei Ruto alikuwa na support Harambee Stars, timu zote za Raila na Ruto wana support leo zitawin. Hata Arsenal inaenda kuwin kwa sababu wanasapotiwa na Raila Amolo Odinga na William Samoei Ruto.
Yes.
Na mimi nataka kuambia William Samoei Ruto, hii Kenya tulikuwa tumemiss mtu ambaye anakaa kama wewe, kwa sababu wewe ni mtu ambaye unatoka mahali sport inafanywa, unajua maana ya sport. Hapo kitambo tulikuwa na president hii kabila ambaye inatoka hapo kokoti kubwa, ambaye watambui sport. Mtu akikuwa president ati bei ya gandamia iongezwe, sijui bei ya maziwa, sijui bei ya jaba. Hizo vitu si priority kwetu. Sasa William Samoei Ruto anatoka mahali sport iko. William Samoei Ruto amekimbia kwa sport na alikuwa anachukua tu number 1. Anajua maana ya sport, ndio kwa maana amepea hao vijana game moja mkishinda 2.5 million mjengo.
Wow. Yes.
Kwa hivyo hiyo kikombe raundi inakuja hapa, na naambia William Samoei Ruto, endelea na kusupport hao vijana. Final tukifika, lipa kila kijana 10 million.
Yes.
Lipa tu kila kijana 10 million. Nataka kuingilia kwa mada. Nimesikia hapo watu wamesema ati pipeline inauzwa. Mr. William Samoei Ruto, kama hiyo pipeline inaweza uzwa ili Wajaluo wenye wanacheza bola wale walipwe, uza kila kitu yote. Kitu usiuze Kenya ni country bus peke yake. Kila kitu uza. Uza hiyo vitu yote.
Yes.
Uza pipeline kwa sababu kwanza wenye wanafaa kulia mambo ya pipeline ni sisi Wajaluo. Sisi ndio mafuta ya pipeline inajaza magari yetu. Lakini Mkikuyu unapata anakimbia na gari ya gas. Gari ya gas na analia pipeline isiuzwe. Sisi Wajaluo ndio tunatumia V8 inakimbia na mafuta. TX inatumia mafuta. Nini Range Rover, hizo ma Discovery, hizo ma limousine gari kubwa kubwa ni Jaluo, Volkswagen, Volvo, hizo magari kubwa kubwa Wajaluo ndio wanatembea. Gari yenye ambayo ikipiga tu starter hivi mafuta 10 liter imeenda. Lakini mtu mwenye anapiga kelele ni mtu mwenye anatoka hapa juu. Mtu mwenye gari yake kubwa ni Probox na pia anatembea akiwa amebeba waru ndani. Akifika hata kwa Rusi amefungua buta anauza waru. Ati ndo analia bei ya mafuta isi. Sijui pipeline isiuzwe. Ruto uza kila kitu.
Auze mpaka Githurai.
Uza paka Githurai 45. Wacha tu country bus peke yake. Kenya tutaki. Uza kila kama hiyo ndio inaweza fanya Wajaluo kwanza ule Mjaluo mwenye afunga bao leo. Huyu apata 10 million. Wakusu wameenda wiki, wameenda kazi hii wiki. Ushuru yao wanapeleka wapi? Si wameenda Muthurwa hii wiki. Uza hadi Muthurwa. Pea Jaluo mwenye amefunga bao. Hiyo kabila nimetufanya tukue maskini. Hata ndio kwa maana naongeleza vitu sijui. Sasa hii naongelesha nani? Sijui mwenye naongelesha. Juu ya Kikuyu. Uza hiyo Muthurwa. Uza ile hiyo Kikomba. Hiyo soko inakuanga hapo Tao Marikiti. Uza yote. Country bus usiguse. Mali napandia gari nikirudi nyumbani. Ili Jaluo apate pesa ya kulipa kwa football. Na football tukimaliza, William Samoei Ruto, tunaenda kwa marathon. Marathon ni Kipyegon, Faith, sijui Omanyala, Omondi, Owino, Wafula, hao ndio wako hapo bado. Sasa marathon itakuwa kudianala. Ukishinda tu mbio moja, milioni 10 ndio unapanguza nayo macho, milioni 10 ndio unapaliza nayo jasho. Wakikuyu mkuje kwa sport. Na.
Juu nyinyi kifua yenu ni kubwa hivi na matako ni ndogo kama carrot. Hamwezi kimbia, hamwezi cheza mipira. Nyinyi mtajua kwa umbwa ninyi. Mimi nataka kusema hivi. Nimesikia kwa hii bunge watu wajinga wenye walitolewa nyumbani wakiwa wazee wamekuja hapa Nairobi na wameoa mambocho hapa kwa uwanja. Ati wanatusi Akothee, ati Akothee alivaa mbaya. Akothee alivaa mzuri. Hiyo inaitwa American style. Ni venye nyinyi mmezoea kukatia mambed wenye wanavaa nguo inakaa kama nguo ya Pastor War. Nguo za wasichana wa Pastor War ndio mmezoea kuvaa. Mmezoea kukatia. Akothee alivaa vizuri. Alafu sasa unapata mtu anasema ati Charlene Ruto hiyo siku alivaa vibaya. Akothee akivaa kitu inafika hapa, Akothee amevaa mbaya. Charlene Ruto akivaa kitu inafika chini, amevaa mbaya. Mnataka vae aje? Unataka Charlene Ruto vae aje? Charlene Ruto lazima vae vizuri kwa sababu huyo ndio future president mwenye tubaki nayo Kenya.
Yes.
Huyo ndio future president mwenye tubaki nayo Kenya. Wewe unasema ati Akothee amevaa mbaya. Akothee amevaa mbaya na wewe hata bibi yako hujawahi mnunulia nguo ya 10 bob. Ndevu yako imebeba avocado ya juice. Na unatusi Akothee. Na Akothee ni msichana mwenye ako na boma yake. Ako na wasichana wake wamesoma mpaka na school ahead. Alafu unakuja hapo kwa media unatusi Akothee. Na avocado imekwama hapa, uji imekwama hapa. Nyinyi mkuwe na adabu watu wa Jacaranda. Nyinyi mtatuaibisha. Kwa sababu hakuna venye mtu anaweza tusi Akothee. Akothee role model ya Kenya yote. Charlene Ruto ni msichana mwerevu. Mtu ambaye anaweza ongea hata mbele ya baba yake. Na amevaa vizuri. Alafu mnasema ati Akothee amevaa vibaya. Amevaa vibaya aje na bwana yake hajateta? Wewe naye unateta hapa na hata namba ya Akothee hauna. Wajinga nyinyi.
Naweza ambia serikali kwamba watu wenye walikuwa Jacaranda kuona mpira walikuwa wengi hata kuliko wenye walikuwa Kasarani. Naomba kwamba isikuwe ni leo tu peke yake, lakini kama Harambee Stars inacheza, tuletee stadium yetu hapa Jacaranda tuone hapa, na governors wa disseminate that project ikuwe katika counties zote so that we can be proud of our country, we can be proud of our team, we can be proud of our boys who are actually showing a very good talent in the field. Congratulations Harambee Stars kwa kushinda Zambia. Mr. Speaker, nikienda kwa mada ya ODM na UDA, nataka niseme hivi, kuungana kwa ODM na UDA si ati hao watu wanaungana. Hawa ni watu ambao wamefanya kazi kwa pamoja kwa muda mrefu sana. Na nasikia watu wa upinzani nao they are against. Nyinyi wakati DCP chama cha Homo habilis Rigathi Gachagua na Kalonzo Musyoka, nani anazungumzia nyinyi? Endeni mupange nyumba yenu. Sisi watu wa UDA na watu wa ODM tumejipanga visawasawa, na sisi tunajua ya kwamba hauwezi shinda William Ruto na Raila Odinga kwa njia yoyote. Hata mtoe manguo, hata muende Amerika murudi, hakuna wakati chama cha DCP na Kalonzo Musyoka mnaweza shinda William Ruto na Raila Odinga unless uko na akili mbaya. ODM ni chama ambacho kimekuwa kikishinda uchaguzi Kenya hii kila wakati. UDA imeshinda uchaguzi Kenya hii mkiona. Sasa hao watu wenye hawajawahi jaribu kuenda kwa uchaguzi, wangejaribu mambo ya MCA, wajaribu vitu zingine, lakini kiti cha upresident tuko na President William Ruto mpaka 2032.
Yes.
Mambo ya kuanza kutukana sijui wo Raila Odinga amefanya hii, Raila Odinga amefanya hiyo, wewe wachana hiyo. Mnasema ya kwamba ati Kenya Pipeline inauzwa. How I wish mungeenda musome mambo ya Kenya Pipeline. Wengine wanasema ya kwamba sijui Uhuru Kenyatta sijui nani hakuuza. They own. Na William Ruto anajaribu kusafisha ile uchafu ambayo iliwekwa na hawa mapresident.
Exactly.
Waliweka uchafu mwingi sana in the state corporates.
Yes.
Ambapo they were running those state corporates in the name of the government running those state corporates. And that is why William Ruto is trying to root out those individuals, those cocoons. He's trying to root out wale watu ambao walikuwa wameweka mikono zao kwa state corporates, wana regulate mambo ya mafuta venye wanataka.
Kenyatta family imekuwa ikiown Kenya Power. Wewe unataka kuniambia hujui Kenya Power inaruniwa na Kenyatta family? Kenyatta family ina run Kenya Pipeline. Nyinyi hamjui.
Yes.
Wewe unapiga tu mdomo hapo juu Kalonzo amesema. Lakini ukienda deep kwa hii maneno utajua ni kwa nini William Ruto anazungumzia mambo ya privatization. He wants to take those people out. Alafu nyinyi mnataka turudi katika serikali ambazo zilikuwa zikiharibu mambo ya uchumi. Saa hii William Ruto amesimamisha nchi. Angalia venye nchi yetu ambayo tunakaa ya Kenya venye iko saa hii.
Hebu kidogo. Nyamaza tu. Wacha waongee.
Bwana Spika, wacha kuwa dikteta.
Si dikteta, umejua? Si ati mtu anaongea hapa na wewe unaongea hapa na yeye anataka nimpe namba.
Hiyo unaharibu dakika bwana.
What is that?
Usinipee nyima mimi.
Ah bwana. Lazima nini bwana?
What is time?
Thank you, Mr. Speaker, for protecting.
Ele?
Therefore nataka niambie Wakenya, tafadhalini tusaidie President wetu William Ruto na mikakati yake ya kubadilisha hii nchi yetu. Kuna watu wananunua vijana ati waende kuharibia president jina. Kuna kijana mmoja hapa Jacaranda amelialia kwa social media sana. Nataka niwaambie vijana, wacheni tukue werevu. Tusionyeshe ujinga mbele ya umma. Let us be very brave. Niliwaambia ya kwamba ukitaka kitu, ambia watu kwamba nataka kitu fulani. Kijana ambaye amepiga makelele hapa ati pikipiki yake, nataka niambie Wakenya ya kwamba huyo kijana angekuja tu kwa media na aombe pikipiki. Kwani pikipiki ni pesa ngapi? Hata Oscar Sudi angemnunua tu pikipiki na amwambie wewe chukua pikipiki.
Yes.
Si hata kuna viongozi ambao wangempatia tu pikipiki kando. Lakini hii mambo ya kusema nilienda State House sijui nikapewa pikipiki, akiuliza maswali hawezi jibu. Hata hajui alienda State House na grupu gani, chairman wake ni nani, alipitia geti gani, alitumia mbinu gani, yeye anasema tu alikuwa State House. Sijui vijana, sijui watu wengine ni wenda wazimu ama mpunguze madawa. Punguzeni bangi, punguzeni muguka, punguzeni madawa za kulevya, mkuwe sober ili ukiuliza swali kuhusu kitu unataka, sema nataka kitu fulani.
Rais pia apunguze bangi.
Uchumi wetu wa Kenya hauwezi badilishwa na siku moja. Uchumi wetu wa Kenya hauwezi badilishwa na mtu mmoja. Lazima tuungane kama jamii na kama taifa tubadilishe uchumi wetu kwa pamoja. Asante sana Mr. Speaker.
Thank you, niko na wewe.
Namba 8, Ken kidogo.
Sasa chukua.
Kama nyingine. Na UDA na ODM kufanya kazi pamoja sio dhambi, kwa sababu hata hii DCP imeungana na Wiper, imeungana na vyama vingine kama ile yanatembea na vingine, na hakuna mtu anaongelea. Mbona kila wakati ni ODM na UDA, ODM na UDA? Mbona mtu asiongelee DCP na Wiper kuungana? Hiyo sasa nataka kusema kwa wale wanapinga, tuzoee kukubali maneno vile iko, kwa sababu ODM kufanya na UDA ilikuwa ni kwamba kusongesha nchi mbele katika ile 10 point agenda zile waliweka ya kusongesha Kenya mbele. Kwa ile tunaongea kuhusu pipeline, Kenya Pipeline na kwamba inataka kuuzwa. Wale wanapingana, tuache kuzoea kupinga serikali kwa kila kitu, kwa sababu Ruto sio president wa kwanza kwa hii nchi. Tumekuwa na Kenyatta, tumekuwa na Kibaki, tumekuwa na Moi, tumekuwa na Uhuru na sasa ni Ruto. Niwache kurudi nyuma sana. Ni president huyu ametoka Uhuru. Uhuru, kwani nani ajui kwamba Uhuru alikopa pesa na akajenga nayo expressway ikawa yake, anachukua nayo pesa ya wananchi na sisi ndio tunalipa. Sisi tunalipa deni ambayo amejenga nayo expressway, ana collect pesa.
Information. Information, Speaker.
So
Information.
You are very wise.
Information.
Mheshimiwa Rais Ruto juzi amefinya Uhuru kidogo kwa sababu ya hiyo expressway.
Information. Information.
Bwana
Information.
Nitakupea dakika moja.
Information tu.
Mpe tu
Information. Mheshimiwa Speaker, nataka kuinform member uko na smartphone.
Ingia kwenye mambo ya internet. Confirm expressway. Hakuna deni Mkenya analipa expressway ndugu yangu. Confirm. Ingia kwa internet bana.
Mheshimiwa,
Ngoja. So ndio maana inform member usikuja hapa kwa sababu hakuna deni Kenyatta no babangu alikopa.
Hiyo ni ukweli, hiyo ni ukweli.
Ile imejengwa bwana. Ukiingia ndani unalipa bwana. Tuache propaganda bwana.
wananchi,
Point of may I know, Mr.
Hiyo nimeconfirm.
Speaker.
wabunge,
My friend.
Point of may I know.
waheshimiwa wenzangu, hawa watu wa upinzani wakianza kupingana nao utapingana nao mpaka kesho.
Ni ukweli.
Sasa hiyo ni yake, kwa sababu tunawajua. Kuna wengine mmewaona vile wana act hapa, anakuja kusema kitu yenye hakuna. Hawa ni wale mtu anaweza kuja anakuomba kijiko, alafu ukipatia mwingine sahani anaanza kulia kwamba mbona nipatie ni sahani yangu, na mimi mwenyewe sina kijiko, nilikuwa napatiana masahani na mnajua kule na pale naongelea.
Hii mvua inaribu, ningekuambia ingia internet.
Naenda penye tulikuwa jana.
So tafadhali, tukitaka kupinga serikali tuangalie pia umuhimu ama uzuri ile iko.
Mvua imeharibu.
Mheshimiwa Rais Ruto anang'ang'ana sana kuweka vitu sawa.
Tupige kamera.
Serikali hii ambao wanapinga, sisi wenyewe hatukuwa tunaitaka, na ndio uone Raila amekubali kufanya na hii serikali. Anataka kwamba Kenya ikuwe nzuri. Kenya ni kubwa kuliko an individual. So Raila anataka kwamba tusongeshe Kenya mbele, licha ya kuwa kwamba walimnyang'anya ama hakupata ile kitu alikuwa anataka. So wale wanapinga serikali, hata kama unapinga serikali, ukweli ni kwamba Kenya ni muhimu kuliko an individual. Tukirudi, nataka ku advise wenzangu kidogo before nimalize. Tumeona ile serikali inafanya kuhusu empowerment na haijatendeka Nairobi peke yake. Tumeiona kwa counties mingi. Juzi hapa kwa bunge tumeona waheshimiwa wabunge wenzetu hapa wamezunguka na hiyo jambo ya kwamba serikali inadanganya watu na maneno na empowerment. Mimi mwenyewe sikuwezewa kuenda, lakini nilikuwa among the people wale walifaa waende kupitia kwa group. Unaenda kupitia kwa group, ilikuwa ni group ya watu 10 10. So niliwezewa, jina yangu iliweza kuenda katika ile group ile nilikuwa ndani. Kuna mheshimiwa amezunguka na jambo kwamba yeye hakupewa pikipiki yake, na wale wako naye wanasema kwamba hawakuomba pikipiki, wao waliomba kamera. Na kwa hii shughuli yote hawakuwa wanagawa kamera, hawakuwa wanagawa kitu yoyote na ya TikTok. Ile kitu wanagawa ni ya kuempower vijana, pikipiki, mashini za car wash, vitu kama hizo.
Hii kamera si empowerment.
So empowerment za kamera zikikuja, mtaomba na mtapewa.
Kamera enda uombe Obina.
So mwingine
Mnavuta bangi kweli.
akipewa pikipiki na wewe uliomba kamera, alafu unaanza kusema kwamba mnipe pikipiki yako.
Omba Obina ndio
Kwani kamera pia ni pikipiki?
aenda omba Obina.
So enda kwa Obina akupee kamera. Tafadhali.
Sawa, thank you.
Obina ndiye anagawa kamera tafadhali. Thank you so much.
Sawa, Ken.
Oh,